Nam, hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu sana kwenye taarifa za Upeo wa TV47. Tumekuandalia taarifa chungu nzima, lakini mwanzo tupate muktasari. Yajayo kwenye Upeo wa TV47. Mwanaharakati Boniface Mwangi atimuliwa Tanzania na kupatikana Ukunda.
I have been tortured very badly. I can barely walk. But I'm very concerned about Agatha because we were tortured together.
Familia yake yasema alipitia mateso mikononi mwa serikali ya Tanzania na sasa anahitaji matibabu ya haraka.
But Boni was dropped in Horohoro border post, and he found his way up to Lunga Lunga.
Padri John Maina aliyefariki katika mazingira tatanishi baada ya kumwalika aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua katika kanisa analohudumu azikwa.
Niombe tu Wakenya wote na wote ambao tuko hapa tupatie wale ambao wanachunguza kuhusu kifo cha Father nafasi waweze kuchunguza.
Familia yake ikitaka kujua ni nani aliyetekeleza unyama huo.
Machozi yenye inamwaga na watoto wao, mimi najua kabisa, hata ikiwa ni nani ama ni nani, dunia hii mimi najua yote napatia Mungu.
Na wabunge wa serikali na wale wa upinzani waungana kumshutumu kinara wa ODM Raila Odinga kuhusu msimamo wake wa hazina ya NGCDF. Baadhi yao sasa wakipendekeza kuvunjwa kwa ndoa ya kisiasa ya Ruto na Raila. Na mtazamaji, karibu kwa takriban dakika 30 ni kufahamisha taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba taharuki imetanda katika eneo la Tot, kaunti ndogo ya Marakwet Mashariki, kaunti ya Elgeyo Marakwet, baada ya Padri Ali Alois Bet kuuawa kwa kupigwa risasi na wahalifu wanaoaminika kuwa wezi wa mifugo. Akithibitisha kisa hicho, naibu wa kamishna kaunti ya Bonde la Kerio Ezekiel Amonde amesema kuwa padri huyo alikuwa akielekea kwenye hafla ya misa kabla ya kisa hicho kutokea. Kamanda huyo ameongezea kuwa uchunguzi zaidi unaendelea kuwasaka wahusika. Hata hivyo, viongozi kutoka kaunti hiyo wakiongozwa na gavana wa kaunti Wesley Rotich wamekashifu vikali kitendo hicho na kutaka serikali kutolegeza kamba katika vita dhidi ya uhalifu.
Lost a very important person in the society. That is our father, who has been assisting us in terms of spiritual nourishment. The OCS just passed very fast. He went to Kapsowar very fast without our information, but we are going to investigate, then we'll let you know. Yeah.
We have just lost our Catholic priest, Father Alois, few kilometers from where he was today, doing some work for the community. And Father Alois was a great father. At 2 p.m. I was called and told that Father is no more, and his body is being now transported to Eldoret. And on behalf of the great people of Elgeyo Marakwet, want to say pole to the Catholic Bishop of Eldoret, the priests, and the community of Kerio Valley. Few criminals have decided to wreak havoc, and because of fear that government is catching up with them.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ya huzuni kwamba uchunguzi kuhusu mauaji ya padri wa kanisa Katoliki John Maina Ndegwa unaendelea. Padri huyo alikuwa amempokea naibu rais Rigathi Gachagua katika parokia ya Igwamiti eneo la Nyahururu siku chache kabla ya kifo chake. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Lennox Sengere, Wazazi wa Padri Maina wameambia runinga ya TV47 kuwa mwanawe alipewa sumu na kisha kunyongwa kabla ya mwili wake kutupwa kando ya barabara katika eneo la Kikopey. Mtazamaji, inaarifiwa taarifa hii utakuwa unaipata katika muda usiokuwa mrefu. Ili uzidi kumakinika, endelea kupata taarifa hizi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwenye TV47 Kenya, kwenye Facebook na vilevile kwenye akaunti yetu ya X. Tuangazie taarifa nyingine mtazamaji, ambayo inafungamana na hiyo ni kwamba hali ya huzuni imetanda miongoni mwa waumini wa kanisa Katoliki la jimbo la Nyahururu, kaunti ya Laikipia, wakati wa misa ya mazishi ya marehemu Padri John Maina Ndegwa. Katika ibada hiyo, Padri Maina ametajwa kuwa mtu mnyenyekevu mwenye moyo wa upendo aliyejitolea kuhudumia waumini wake bila ubaguzi, na vilevile viongozi wa kidini wakitoa wito wa utulivu, huku uchunguzi ukiendelea kujaribu kufichua fumbo linalozunguka kifo chake cha ghafla. Akihutubu mbele ya waumini, Askofu Joseph Ngatia amesema kuwa wanaamini ama wana imani kubwa na uchunguzi unaoendelea, akisisitiza kuwa taarifa kamili kutoka kwa idara ya upelelezi DCI itatolewa mara tu uchunguzi utakapokamilika.
Hakuna haja ya kusema aliuawa, tugojee yale tutaambiwa na wale wanahusika na hayo mambo ya kujua ni nini hasa kimeua ndugu yetu. Twahitaji ukweli, twahitaji ukweli, na hiyo ndiyo sababu hata haya mambo tumehusisha DCI. Ikiwa ameuawa, ameuawa kwa nini? Ameuawa namna gani?
Tupatie wale ambao wanachunguza kuhusu kifo cha Father nafasi waweze kuchunguza.
The calling led him to priesthood, where he found his true path of offering guidance, comfort, and hope to all who crossed his way. As a priest, he was more than a spiritual leader. He was a friend, a confidant, a source of light in times of darkness.
He touched countless lives, offering a beacon of hope and spiritual guidance to many. You had so many plans for our parents and every one of us. Though your life was cut short with mysterious death, we shall fulfill your dreams through your spiritual guidance, which will always be with us.
Na mtazamaji, nilivyosoma taarifa hiyo, mchungaji huyo ama padri huyo alikuwa mwenyeji wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, na si naibu wa rais tu, ni aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Tuendelee kukutaarifu ni kwamba mgogoro kuhusu haki za wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu unazidi kutokota kaunti ya Nakuru baada ya mwanaharakati Doris Achieng ambaye amekuwa mstari wa mbele kupigania haki ya mvuvi Brian Odhiambo aliyetoweka kupatikana akiwa na majeraha mabaya na kukosa fahamu baada ya watu wasiojulikana kusemekana kumteka nyara kutoka nyumbani kwake Jumanne usiku. Mwandishi wetu Mike Chalo na kina cha taarifa hii.
Ni ghadhabu kwa wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu katika kaunti ya Nakuru. Hii ni baada ya mmoja wao, Doris Achieng, kupitia mateso mikononi mwa watu wasiojulikana na wanaosemekana kumteka nyara kutoka nyumbani kwake Jumanne usiku. Walioshuhudia tukio hilo, akiwemo msaidizi wake wa nyumbani, wanasema kuwa waliomteka walimuingiza kwa mabavu katika gari aina ya Toyota Probox lenye rangi ya kijivu.
Kuna wenye walikuwa wamekuja kwa nyumba wakabisha. Nikatoka nje saa 1:30. Nikamwacha kama wanaongea, nikarudi. Nikirudi nikasikia kama wanavurugana, kama mwenye anagombanisha. Nikasema wacha niende niangalie kitu inafanyika hapa nje ya gate. Nikatoka nikapata kama wana push aingie kwa gari. Sasa Sasa mimi sikujua shida ni nini.
Achieng anajulikana sana kwa utetezi wake usioyumba katika kesi kubwa za haki, ikiwa ni pamoja na ya mauaji ya Ann Maina anayedaiwa kupigwa risasi na polisi wa Nakuru Central, na pia mapambano ya haki kwa mvuvi Brian Odhiambo ambaye aliyetoweka katika ziwa Nakuru baada ya kudaiwa kukamatwa na maafisa wa mbuga ya kitaifa ya Nakuru.
Achi has been in the front line to make sure that our women are protected, and she has been proactive when it comes to two cases in Nakuru. The first case is that of Brian Odhiambo, who went missing through KWS, and she has been very proactive to make sure that that case is not dying. And she's threatened as well.
Hivi karibuni Achieng alisaidia familia ya Odhiambo kukutana na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, hatua iliyotajwa kuwa ushindi mkubwa dhidi ya ukatili wa polisi. Habari za kutekwa kwake zimezua taharuki kubwa miongoni mwa jamii ya wanaharakati ambao wamelaani vikali shambulio hilo, wakilitaja kuwa njama ya kutisha na kunyamazisha wakosoaji na kuwaogofya wanaopaza sauti dhidi ya maovu. Mike Chelo, TV47.
Na mtazamaji, taarifa niliyokusomea awali iko tayari. Uchunguzi kuhusu mauaji ya padri wa kanisa Katoliki John Maina Ndegwa unaendelea. Padri huyo alikuwa amempokea aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua katika parokia ya Igwamiti eneo la Nyahururu siku chache kabla ya kifo chake. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Lennox Sengere, wazazi wa Padri Maina wameiambia TV47 kuwa mwanao alipewa sumu na kisha kunyongwa kabla ya mwili wake kutupwa kando ya barabara katika eneo la Kikopey.
Tukio la tarehe 27 Aprili mwaka 2025 limewaacha wengi na maswali chungu nzima. Padri wa kanisa ya Katoliki John Maina Ndegwa, sasa marehemu, alikuwa akimpokea aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua katika parokia yake ya Igwamiti eneo la Nyahururu. Kulingana na upekuzi wa runinga ya TV47, siku hiyo Padri Maina hakuhubiri. Alimwachia jukumu hilo Padri Timothy Maina ambaye ni msimamizi wa makanisa kaunti ya Nyahururu.
And for reorder to come, there must be a disorder.
Padri Timothy kwa ujasiri alionekana kufungua ukurasa mpya wa ukosoaji dhidi ya utawala wa sasa. Lakini kilichofuatia baada ya hafla hiyo ni dhoruba ya simanzi. TV47 imezuru hadi nyumbani kwao marehemu huko Nyahururu kutafuta majibu ya dakika za mwisho za padri huyo ambaye kifo chake kimesalia kuwa kitendawili. Mamake Sara Wambui akishindwa kustahimili machungu ya kumpoteza mwanaye ambaye alikuwa tegemeo lao.
Machozi yenye ninamwaga na watoto wao, mimi najua kabisa, hata ikiwa ni nani ama ni nani dunia hii, mimi najua yote napatia Mungu, na ninajua anafanyaga kitu na atafanya. Atafanya. Hata heri ajitambulishe kama ni mtu, kwa sababu mimi najua Mungu ana nguvu na ana uwezo, na itafanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si wa mkono wa mwanadamu. Mungu mwenyewe. Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu nasikia uchungu hata nashindwa kutamka. Hii jambo si rahisi, kwa sababu sijasikia amedhuru mtu, sijasikia wako vita na mtu, sijawahi sikia tangu utoto wake, sijasikia kamwe, sijasikia hata siku moja.
Na walimpea dawa, alisema walinipea dawa na wakakwisha. Sasa hakurudi kuzungumza tena. Lakini kupigwa kichwa hata si tumeona amepigwa na kama nguo kufuruta, unajua nguo zimeraruka raruka humu, nguo zake zimeraruka raruka, hata kiatu moja imekuliwa, sijui ni kufurutwa na kitu kama kuwekwa kwa gari akafurutwa.
Kwa mujibu wa familia, Padri Maina alionekana mara ya mwisho akiendesha gari aina ya double cabin akielekea Cathedral Shrine ambalo ni kanisa kuu la jimbo la Nyahururu mnamo Mei 14 saa 5 asubuhi. Kesho yake alikutwa na jamaa wa bodaboda akiwa hai lakini katika hali mahututi katika barabara ya Kikopey kuelekea Nakuru, kisha akakimbizwa katika hospitali ya St Joseph. Katika parokia ya kanisa la Igwamiti ambako mwenda zake Maina alikuwa akihubiri, wafanyikazi hapa wanasema mwenda zake alitoka na gari lake akiwa peke yake mwendo wa saa 5 za asubuhi.
Tuliongea naye vizuri sababu alikuwa ananiita, akaniuliza venye kuko, nikamwambia kuko sawa. Akaniambia nimfungulie gate atoke, nikamfungulia that morning around saa 5 hivyo, akaniambia ameenda. So kutoka there tukaonana naye jioni around morning tukakaa. So father alikuwa father mzuri wetu sababu ametreat vizuri na tumekuwa naye tukifanya kazi around mwaka mmoja hivi, tumekuwa na yeye, ametufanyia mambo mengi sana. So tunasikia nguvu sana tukiwa tumelose father. Hiyo mambo imetuchanganya sana kama mfanyakazi ambao alikuwa na yeye karibu sana.
Lakini ni nani huyu alitaka kumuua Maina na ni kwa nini? Runinga ya TV47 imebaini kuwa ripoti ya upasuaji iliyoongozwa na Daktari Titus Ndulungu haikuwekwa wazi. Inasemekana kuwa uongozi wa kanisa Katoliki ulipinga uchunguzi huo kuwekwa wazi. Lakini katika taarifa tulizozipata zinaonyesha kuwa padri alipewa sumu, kwani kemikali ilipatikana kwenye ini lake na mgando wa damu kwenye koo, kuonyesha kuwa maadui walijaribu kumnyonga kwa mara kadhaa. Pia ripoti ya upasuaji ulionyesha kuwa mwenda zake alikuwa na majeraha kichwani. Huku idara ya DCI ikisema kuwa kuna uwezekano kuwa majangili walimdhuru padri huyo kutokana na pesa alizozitoa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa Padri Maina, wakidai pesa hizo. Hadi kufikia sasa watu kadhaa wameandikisha taarifa na idara ya DCI kusaidia kwenye uchunguzi, wakiwemo mwendeshaji pikipiki aliyepeleka padri huyo hospitalini. Pia aliyekuwa naibu wa John Maina kwa jina Padri Robinson Kimani ameandikisha taarifa kwa DCI. DCI wakisema kabla ya mwenda zake kuaga alimtaja Padri Kimani. Runinga ya TV47 imebaini kuwa gari la mwenda zake Maina bado lingali limeegeshwa katika kanisa la Cathedral jijini Nyahururu. Lakini swali kuu ni nani aliogopa ukweli wa Padri John Maina? Lennox Sengre, runinga ya TV47, Nairobi.
Nam, shukran sana Lennox Sengre kwa tathmini ya taarifa hiyo. Kwenye taarifa nyingine, mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu Boniface Mwangi amepatikana akiwa amejeruhiwa katika eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale, baada ya kutimuliwa kutoka Tanzania. Familia yake inasema kuwa alipitia mateso akiwa mikononi mwa mamlaka za Tanzania na sasa anahitaji matibabu ya haraka.
Baada ya siku 4 za sakasaka, hatimaye mwanaharakati Boniface Mwangi amepatikana.
I've been tortured very badly. I can barely walk. But I'm very concerned about Agatha because we were tortured together and they did very horrible things to us.
Mwangi anaonekana kuwa mwenye uchungu mwingi kiasi cha kutoweza kutembea.
Were dumped. Okay, he was dumped by himself. They were separated and we don't know where Agatha is or where she was taken. As at now, unless the media can say that they have heard from Agatha's family, we do not know.
Mwangi ambaye amekuwa Tanzania amepatikana Ukunda Kwale baada ya kutimuliwa katika nchi hiyo jirani.
Inasemekana aliondolewa nchini humo kurudishwa Kenya kwa barabara na kuachwa Ukunda mwendo mfupi kutoka mpaka wa Kenya na Tanzania wa Horohoro.
As we speak presently, we don't know where Agatha is. At least we are seeing Boniface. We want to rush him so that he can get medical treatment. His condition is not good at all. As you will see clearly, he can barely walk.
Harakati huyo ambaye alikuwa miongoni mwa kundi la wanaharakati waliosafiri hadi Tanzania kushuhudia kesi ya kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Lissu,
These people were brutal, and we will not take this lightly. Rest assured that we will take action. If Kenyan government, which we believe is complicit in this particular matter, do not do anything, if Mudavadi does not do anything, we will invoke the international community
sema kuwa alipitia mateso makali mikononi mwa serikali ya Tanzania na sasa anahitaji matibabu ya haraka.
Lazima tupige ripoti kwa serikali ya Kenya ili serikali ya Kenya iweze kuchukua hatua.
Mapema leo waziri mwenye mamlaka zaidi Musalia Mudavadi alizungumzia suala hilo akisema kuwa serikali ya Kenya ilifanya kila jitihadi kuhakikisha kuwa Mwangi ameachiliwa.
to take action and to make sure that the Tanzanian government arrests those officers who are responsible for this torture and that they are put before a court of law so that they can answer to the charges of torture.
Wanaharakati nchini Kenya wamelaani vikali hatua ya kukamatwa kwake, wakisema ni jaribio la kunyamazisha sauti za upinzani. Serikali ya Tanzania hata hivyo imesisitiza kuwa haitoruhusu wanaharakati kutoka mataifa mengine kuingilia masuala ya ndani ya
Kwingineko, mzozo wa kisiasa kuhusu hatma ya pesa za ustawi wa maeneo bunge NGCDF huenda ukatishia umoja wa serikali pana ya Rais William Ruto na Raila Odinga baada ya wabunge wa ODM na UDA kupinga msukumo wa Odinga kuwapokonya hazina hiyo. Wabunge wa ODM na UDA wakimtaka Odinga kutorejesha Kenya wakati wa utawala wa rais wa pili ambaye ni Daniel Moi, wakati wabunge walikuwa omba omba katika Ikulu.
Order number 7.
Huku wabunge wakisubiriwa kujadili na kupitisha ripoti ya kamati ya bunge kuhusu hazina ya ustawi wa maeneo bunge ambayo ndiyo kiini cha mswada wa kufanyia katiba marekebisho kupitia bunge, tofauti kati ya wabunge na kiongozi wa ODM Raila Odinga zimetishia umoja wa ndoa ya kisiasa ya Rais William Ruto na Odinga baada ya washirika wa Rais Ruto kumpinga Odinga kutokana na msukumo wake wa kutaka NGCDF ihamishwe kwa magavana.
Lakini kuna kitu moja, Your Excellency, anifurahishi before nitoe pesa. This broad based is the best government. Lakini our co partner anaitwa Baba. Yeye anasema CDF ni mbaya. Hajui hata governor ni mwanasiasa amepigiwa kama mbunge. Mbunge simumpigie kura. Governor je? Kwa hivyo tena ukiuliza wananchi kazi yenye wanajua inaonekana ni ya CDF. Ukweli ama uongo? CDF ikae kuwa CDF.
Wabunge wa ODM vilevile wakipinga msukumo wa Odinga na kusema kuwa utarejesha Kenya kwenye enzi za rais wa pili Daniel Moi, wakati wabunge walikuwa wakipiga mguu hadi Ikulu kuomba maendeleo.
Before NGCDF, members of parliament were known to any project they needed, be it even one classroom. They had to go kneel in State House during the Moi era. Is that where you want Kenyans to? Who will speak for you in the house if they have to go beg for simple things as a pit latrine?
Odinga anasema hazina ya NGCDF kisheria inafaa kuwa chini ya magavana kutokana na uamuzi wa koti uliosema NGCDF siyo halali kwani inakinzana na sheria za ugatuzi na wabunge kutoshauriana na wenzao katika bunge la seneti, miongoni mwa masuala mengine.
Do all the public participation you want. Ultimately, you must go to a referendum. In the referendum, you will lose.
Unajua hata referendum ikifanywa bado itapitia kwa wananchi. Public participation yenye tulifanya bado ilipitia kwa wananchi.
Mswada huo unahitaji wabunge 233 kupita katika bunge la kitaifa na maseneta 45, kibarua kigumu kutokana na mizozano ya ubabe kati ya seneti na bunge la kitaifa. Apul Kamau, TV47.
Tuangazie mengine. Ubabe wa bunge la seneti na lile la kitaifa unanukia, huku bunge la seneti likitaka kuanzishwa kwa mchakato ambao utalipa bunge hilo nguvu kama lile la kitaifa, haswa kwa kuangazia mswada ama miswada yote kukiwemo miswada inayohusu fedha. Maseneta sasa wanapendekeza kuanza mchakato huo, huku pia wakiapa kupinga vikali pendekezo la kuweka fedha za NGCDF kwenye katiba kama ilivyopendekezwa na bunge la kitaifa ambalo limemaliza mchakato wa kuhusisha wananchi, wakisema wapo tayari kukosa fedha za kupiga msasa serikali za kaunti mradi tu bunge hilo lipate nguvu. Bunge la Seneti likionekana sasa kupata uungwaji mkono kutoka kwa kinara wa ODM Raila Odinga ambaye anasema ni sharti bunge la kitaifa lifuate sheria katika utendakazi wake.
Baada ya kikao cha faragha maarufu Kamkunji cha maseneta wiki jana ambacho kiliangazia kufanyia katiba marekebisho na kulipa bunge hilo la seneti mamlaka zaidi, hii leo bunge hilo la seneti limefanya mkao wa faragha na kinara wa ODM Raila Odinga, na mara hii wakipendekeza kupewa mamlaka zaidi. Maseneta wanataka sio tu kusalia kuangazia baadhi ya miswada, bali miswada yote hata ile inahusisha fedha, kinyume na ilivyo sasa, jambo ambalo linaonekana kupata uungwaji mkono kutoka kwake Raila Odinga.
Now we have got countries with a similar constitutional structure, and it works very well. So we'd like to see our Senate work just like the Senate of the United States of America is working, and give it proper powers and responsibilities. Yes. The same thing.
Ubabe ukitarajiwa baina ya mabunge hayo mawili, huku maseneta wakiapa kuwa hawatapitisha ripoti inayopania kuweka mgao wa ustawi wa maeneo bunge NGCDF kwenye katiba na kuwa wapo tayari kukosa fedha zinazopendekezwa kwenye mswada huo wa bunge la kitaifa kuwapa fedha za kupiga msasa kaunti.
So the National Assembly has also its sphere. And we say the National Assembly should do its work. And together, both National Assembly and the Senate form the Parliament. And Parliament's role is to represent, to legislate, and to oversight. Those three functions are very important. The executive uses the laws that are passed by Parliament to govern the country, and judiciary interprets it. This is how we want it to be.
We have mandates over counties, and when we do our bills, we come and say they are not supposed to be processed by the Senate. So that has gonna change. So we are going to have a big war in the coming days.
Taifa linatekeleza majukumu ambayo yanastahili kutekelezwa na serikali za kaunti, huku kima kikubwa cha keki ya kitaifa kikisalia kwenye serikali kuu, Raila akilitaka bunge la kitaifa kuzingatia katiba katika utendakazi wake. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, sasa tucheze michezo, na ni kwamba siku mbili baada ya washikadau wa soka katika kaunti ya Isiolo kuandaa maandamano wakilalamikia kuhusu ukosefu wa nyuga na viwanja vya kufanya mazoezi baada ya kusubiri kwa zaidi ya miaka 4 uga wa Isiolo ukarabatiwe. Malalamishi yao yamefikia Wizara ya Michezo, huku waziri wa michezo Salim Mvurya akitua kaunti hiyo na kukagua uwanja huo ambao unaonekana kutelekezwa. Mvurya ameamrisha uga huo uanze kukarabatiwa rasmi, akisema kuwa si lazima wananchi waandamane ili mahitaji yao yasikike.
Zile stadium zote ambazo zimekuwa zimetengenezwa kwa sherehe zote tuhakikishe tumezipandisha daraja ya kimchezo. Na hapa pia niko na CEO wa Sport Fund ambao ndio hazina kuu ya kufadhili viwanja na mambo ya michezo.
Kwenye taarifa nyingine, Wizara ya Michezo nchini ikiongozwa na Waziri wa Michezo Salim Mvurya waliongoza ukaguzi wa uwanja wa Kinoru ulioko katika kaunti ya Meru mapema leo. Uwanja huo ni mojawapo ya viwanja ambavyo vitatumika kuandaa michuano ya dimba la AFCON mwaka 2027. Aidha, waziri ameeleza kuwa uwanja huo ni miongoni mwa kadhaa nchini ambao unakarabatiwa kabla ya kukabidhiwa kwa serikali ya kaunti mnamo mwezi Agosti mwaka huu. Zaidi ya akademia 37 zimebuniwa ili kukuza talanta mbalimbali nchini.
Ile stadium zote ambazo zimekuwa zimetengenezwa kwa sherehe zote tuhakikishe tumezipandisha daraja ya kimchezo. Na hapa pia niko na CEO wa Sport Fund ambao ndio hazina kuu ya kufadhili viwanja na mambo ya michezo. Kwa hivyo tuko kamilifu kuhakikishia kwamba tutaweza kufanya hii kazi. Na kwa sababu rais aliahidi handing over in August, kuanzia mwezi wa June tutaanza kufanya tendering ya hizi kazi ambazo tumekubaliana ili tuweze kukamilisha.
Kwa sababu tunahitaji viti, tunahitaji playing surface ambayo kiwango ya at least minimum ya CAF, na pia maybe international matches zinaweza kuchezewa hapa.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha taarifa za Upeo wa TV47. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kimombo, na kuacha na kauli ambayo inasema kwamba si vyote vinavyopikwa huwa vitamu. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, tafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Roda Nyamai. Kwaheri kwa sasa.